Yes, nyota wa klabu ya Young Africans na raia wa Burkina Faso Stephane Aziz Ki akiwa katika viwanja vya kujidai bwana. Watu wengi wakijiuliza kwa nini kiwango cha nyota huyo kimeweza kushuka. Tukabidi tuweze kuingia chimbo kuweza kugundua kitu gani ambacho kinamfanya nyota huyo wa Young Africans na raia wa Burkina Faso au Burkinabe akiweza kushuka kiwango, lakini amekutwa katika kumbi za starehe akiwa na lundo la wanawake akiweza kula na ubata na kuweza kuvuta shisha kama unavyoweza kuona hapa mtazamaji. Warembo hao wakiwa wamejazana wapo zaidi ya 6, 7, 8, wakiwa pamoja na nyota Stephane Aziz Ki, nyota klabu ya Young Africans Burkinabe au Burkina Faso, akiwa pamoja na mshikaji wake Aziz Ki, wakiwa na warembo hao zaidi ya 8 wakiweza kula bata na kuweza kuvuta shisha. Yapo mengi ambayo yanajiri ikieleza kwamba nyota huyo starehe zimezidi, na kama unavyoona yupo katika kumbi za starehe, yupo katika viwanja vikubwa hapa vya starehe jijini Dar es Salaam, pale Masaki, akiweza kula bata, akiweza kuenjoy maisha bwana. Sema kula bata, maisha ni mafupi, lazima uweze kujiachia, lakini tunajua wenzetu Ulaya zipo nyakati za starehe, lakini pia zipo nyakati za kuweza kupambania mkataba wako. Kiwango kimeshuka uwanjani, club lazima iweze kujiuliza, lazima iweze kukaa chini na wewe kuweza kujua kitu gani ambacho kinafanya kiwango chako kiweze kushuka. Ikumbukwe huyu ndio nyota ambaye analipwa zaidi ya milioni 40 pale katika kikosi cha Young Africans. Ndio nyota anayelipwa mshahara ghali zaidi katika kikosi cha Young Africans. Kipi kitajiri kwa wachezaji ambao mikataba yao inaelekea kuisha? Wakiona Stephane Aziz Ki analipwa mshahara mkubwa, lakini kile anachokiofa uwanjani si akiakisi kile ambacho analipwa. Mtu kama Pacome Zouzoua mkataba wake unaelekea mwisho, ya Okwasi Atoula mkataba wake unaelekea mwisho, lakini pia mtu kama kiungo Khalid Aucho mkataba wake unaelekea mwisho. Nyota watatu hawa kikosi cha kwanza ya ndani ya Young Africans mkataba unaelekea mwisho, na wanaona mchezaji ambaye analipwa ghali zaidi Stephane Aziz Ki kiwango chake kimeweza kushuka, lakini bado analipwa mshahara mkubwa zaidi. Yapi yatajiri? Tuendelee na kuweza kusubiri.